Mama, nadhani kuhusu hilo suala ambalo tumekuwa tunazungumzia, naomba unisaidie.
Mwanangu Hilary, Edu ni mzigo wako. Ukitaka uweke kichwani, uweke mabegani, uweke mgongoni, yako na we mwenyewe, chaguo ni lako. Huo ni mzigo wako. Si mimi nilikulea na si uko na mke. Nilipotoka nilitaka ujifunze tabia ya mke wako, na sasa hapo umefika, sijui utaniambia nini tena. Kama hawezi kulelea mkeo mwanao, sijui utakuwa uko na mke, wewe ndio umeolewa ama yeye ndiye amekuoa. Yatakana uweze kuwa na uweze kuwa kichwa cha nyumba, ukuwe na amri katika nyumba yako.
Nitajaribu nione, ila nahofia maisha ya mtoto wangu, nahofia sana. Ni bora angekuja aishi na wewe kijijini.
Hebu kuja, kuja. Tengeneza hizi vitu. Tengeneza hizi vitu vizuri. Weka chini, weka chini hapo. Tengeneza hiyo. Panga vizuri. Panga vizuri hapo.
John, habari bana?
Nzuri sana.
Mzima?
Hongera kwa kupata kazi hapa bana.
Bana, unajua wanasema kazi ni kazi, bora inakusaidia kuweka mkate kwenye meza na familia inafurahi. Basi.
Sasa hapa sioni shida.
Mm.
Mimi nakushukuru, lakini huko jamani, mimi nilifukuzwa kazi kwa sababu asiye na wake lazima aleke jiwe.
Ah.
Ya, nilifukuzwa na ile kazi yenye ilifaa wewe upewe. Kwanza huyo Hilary, daktari alipatia ndugu ya bibi yake kazi badala ya kupatia wewe.
Mm. Nilijua lazima kuna mchezo unachezwa pale.
Yeah.
Na ndio dunia ya sasa, kama hauna wako basi hauna lako.
Sawa sawa.
Kupata kazi inakuwa ni kibarua.
So nipeleke section hiyo ya sukari bwana.
Sasa hii Kenya yetu hii. Sukari. Sukari ndio ile pale mbele, kuna ile pale.
Steve.
Yeah.
Habari bwana. Ai, muda mrefu bwana. Uko mzima?
Yeah.
Sawa sawa.
Amos. Amos. Leta kiti.
Baba karibu. Ah, asante. Mnaendeleaje huko? Tuko salama. Mko wazima? Wazima kabisa. Asante. Asante baba. Hey. Hey bwana. Muda mrefu. Hapana, safari itakuwa nzuri. Na Steve.
Yes.
Mbona sijaona mjukuu wangu hapa? Ako wapi?
Tuliamua tukampeleka kwa babake.
Kwa nini?
Na baba, chakula hakikuwepo.
Hapo unajua tu maisha ya kung'ang'ana venye mlienda mkatuacha tu hivyo. Sasa ilibidi tu tumpeleke kwao.
Mmenikosea sana.
Karibu. Ni nani? Oh, Pastor, karibu.
Asante, nashukuru sana. Habari ya huku?
Huku tuko wazima.
Yes, nimewatembelea siku ya leo.
Karibu. Na penye umetoka huko?
Penye nimetoka ni wazima, labda ya kwenu huku.
Ah, huku tuko wazima.
Wapi hao wapendwa?
Ah, mama ndio yuko na ako nje.
Okay, naweza muita?
Sawa.
Asante.
Mama, una mgeni.
Ah, Pastor.
Yes.
Habari.
Nzuri. Nimefurahi kuwaona.
Karibu.
Asante sana. Niwatembelee siku ya leo. Nimekaa muda mrefu pasipo kuwajulia hali. Sijui mnaendeleaje huku.
Tuko salama, tunashukuru kwa kuja kututembelea. Na tuko salama.
Hali gani mnaniambia hali gani mnasema hii? Mmenikosea sana, mmenikosea sana. Tena sana. Mnajua ni huyu mjukuu nimekuja hapa kwa ajili yake. Nimekuja kutayarisha mtoto, alafu mnaniambia mmempeleka kwao. Nimefunga safari kutoka mbali. Nimekuja hapa kwa ajili ya mjukuu wangu. Alafu mnaniambia mmempeleka kwao. Mbona mmempeleka nyumbani?
Hapa tuliona tu hauna mpango, ndo tukaona tu tumpeleke kwao. Ndo tumeng'ang'ana peke yetu hapa, hujaipika simu, mama ndio huyo amenyamaza, chakula hakuna.
Chakula ilikuwa pia shida.
Sasa
Chakula gani nimekosa kwa hii boma? Chakula gani mnaniambia mmekosa chakula hapa? Kwani hata nikiangalia kunaona ni chakula. Hapa penye nimekaa ninaona hii miti ukiuza hata mti moja, bora mnipigie simu tu. Mnaweza kula chakula hapa. Mnaniambia mmekosa chakula. Ni chakula gani mmekosa hapa?
Baba hatukufaa kukupigia simu. Wewe ndo
Kwa nini? Kwa nini mwezi nipigia simu kama baba yenu?
Natumai mnaendelea vizuri kama nilivyowaacha wakati ule.
Tuko poa. Naam.
Okay, lakini kanisani siwaoni. Kuna shida yote?
Usiwe na wasiwasi Pastor, lakini unajua hizi sheria za serikali jinsi wanasema kuhusu corona, tumeogopa kuja kanisani na pia shughuli za hapa na pale zimekuwa nyingi.
Hamna jambo hapo. Lakini natumai mnaomba huku nyumbani, mnasoma vifungu, lakini ujue kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Kama huyu baba Mungu angesema siku ya leo hutaishi, sijui utakuwa wapi. Na mnaelekezwa vyema.
Naam.
Nilitarajia kupata ndugu, sijui yuko wapi.
Siku hizi anakuja kwa kuchelewa ila sijui mbona.
Huenda kazi za ama shughuli za kikazi zimemshika, ama ratiba ya kazi imebadilika, lakini kama yuko mzima tunashukuru Mungu.
Ila lakini Pastor, mambo ni yale yale tu.
Ni makosa kubwa sana.
Baba hatukufaa tukupigia simu. Wewe ndo ulifaa kutupigia simu, utujulie hali ndo tukueleze.
Bali mimi sitakaa sana, nitashukuru kwa ajili ya nyinyi kujiweka vyema. Naona pia Hiki kitabu hapa kinaonyesha kwamba mmemkuza mtoto wenu vizuri na mnamweka katika msingi ya masomo. Mimi nawapongeza. Msiachilie huo moyo. Jambo jingine, jiwekeni imara katika maombi. Katika kitabu kitakatifu Mathayo 6:33 Biblia inasema kwamba seek ye first the kingdom of God and his righteousness, na haya mambo yote yatazidishiwa ama tutazidishiwa juu. Kwa hivyo tukimtanguliza Mungu, yote tutayapata kwa ukamilifu. Kwa hivyo mhimize hata ndugu ajapo katika kusoma vifungu vitakatifu na kuomba, tujiimarishe.
Sawa sawa pasta.
Mimi sitakaa kwa muda, ila naomba ni waage. Nitapata nafasi nzuri nije kiwa na ndugu, alafu tutayaongea mengi.
Sawa sawa pasta. Umekaribisha tena wakati wowote ule.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Haya.
Kumbuka kujiweka imara katika maombi.
Sawa sawa pasta.
Mkumbuke safari ya wana wa Israeli wakitoka nchi ya utumwa hadi nchi ya ahadi. Kulikuwa na mambo mengi, lakini katika imani yote waliyashinda. Tuweke imani yetu thabiti.
Sawa sawa pasta.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, kwa heri pasta.
Ndugu akija msalimie.
Sawa sawa.
Asante, nashukuru.